Unajua tena it becomes more hurting right now kama ulilelewa kwa nyumba, yani Raila ndo alikuwa Raila.
Mm.
No, kwa sababu mazee kitu Raila alifanyia mzae wangu hata anashangaa. Orengo na Raila, growing up nimekuwa tu nisikia stories za Raila.
Mm.
Si tunajuanga tu tumeibiwa.
Watu wa ODM wanakuwa tu wameibiwa.
Hatuwezi shindwa sisi.
Mbaya sana.
Aya, tumeibiwa.
So unaona huyu jamaa, like hiyo in terms of the influence he had, mi bana, that is something up to now I still look up to him. Juu hata ukiangalia hizi crowd sahi, hakuna mtu amepewa ati do enda utoke.
Yeah. Bro.
Wase wananuka tao. Leo asubuhi nimekuwa town, nimekuwa na wase walikuwa wanalia hadi nikaenda hizo side za Lee funeral. Bedhe nimekuwa huko kwote leo asubuhi. Lakini wase sawa, we are showing love for the legend. Lakini mazee, endeni mkaoge.
Show love tukiwa safi.
Enda uoge.
Enda uoge, wache mchezo. Ukitoka home before uende kulia kumon, oga kwanza.
Mambo ni mingi bro, tumekuwa on the road kutoka jana.
Azi, oga. Kuoga 2 minutes.
Tumekuwa on the road kutoka jana.
2 minutes kuoga.
Tunafanya nini nyumbani? We are out.
Nunua basi hata roll-on.
Ai.
Na wapea siku mbili.
Yeah.
Hadi akajiapisha.
Bado mzee hadi alijiapisha. What?
So unaona siasa ni hivyo, it needs people who
Legend.
Yeah.
are tough.
Who are very tough, yeah.
So you don't, it's the same with Donald Trump.
Yeah.
Donald Trump hajai run mahali, but because he's tough, he can survive in that political field. So hiyo ndo imeokoa Matiang'i, he's tough.
Mm.
Hawezi msumbua sumbua, shtuki shtuki.
Mm.
And Maraga is the opposite.
Oburu ni youth leader sahi bwana.
Ah, si sahi, hiyo iliisha.
Hiyo ni ile tu kumsumbua.
Oburu ni youth leader guys.
Sio youth leader.
Hiyo story iliisha hiyo story.
Aya, to Google sahi is the youth leader nini?
Google.
Bado ni Oburu Odinga youth leader.
Azee.
Haiwezi kuwa.
Aya.
Babu is very, very influential in the fact that he has managed kukuwa a dangerous candidate even without the support of Raila.
Mm.
For sure.
Yeah.
Jana, I had a conversation with someone in
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama K, swali yetu inakuanga kwani story ni ya nani?
Story ni ya nani?
Wagwan on a story. Welcome to Story ni ya Nani podcast. My name is Uncle Mush.
Na mimi hapa Maingi Mutiso, aka Mabega, sorry.
Justin Mwanzia back, Justo. Yeah, sijui nafaa kusema nini. Kwanza I think nafaa kuset record straight. Alisema last time kuna mguu kubwa.
That's oh no.
Leo nimekuja confirm.
Ah, we wacha wewe.
Please, wacha tu ikae chini.
Wacha.
Kuja kukanyaga.
Wewe. Utatugongea my equipment huku. Tulia.
Anyway, today on studio we're joined by a friend of ours, man, an amazing guy, youth MP, and of course
Hey.
Mm.
he'll be telling us more about himself. None other than Andrew Sakawa.
Asante mazee.
Karibu sana.
Kwanza nataka kuwakaribisha constituency yangu.
Hello.
Asante.
Yeah?
Lakini wanasiasa.
Washaanza.
Hey, feel at home, feel at home.
Hey.
Use tunakuita anaambia bila tu.
Hey, feel at home. Hmm?
But this is your constituency, Dagoretti, right?
Yes, Dagoretti North.
Ah, thank you very much.
Eh.
Ah, interesting, interesting. You're in what year now in the office?
Second year.
Ah, okay.
No, no. Anyway, you can tell anyone who's watching a little bit about yourself for wenye hawakujui.
Yeah. So, as you've heard, my name is Andrew Sakawa, MP, Dagoretti North, Youth Parliament of Kenya. Tunajituma hapa huku nje, tulianza university tukiwa na kina Joel huko Daystar.
Manze.
Mm.
Sasa hapa tunajituma jituma. Mazee leadership, hiyo maneno ya kusema we are the leaders of tomorrow, tomorrow imefika. Tomorrow ni leo.
Finally.
Tomorrow ni leo.
Eh.
So mazee, hiyo ndo mi hufanya huku nje, mostly siasa, community development na kusaidiana tu. Unajua ile kusaidiana kama youths.
Kweli.
Mm.
That's what's up. That's what's up, man. That's Sakawa for you. Asante sana for coming through. Before we even continue, I know you all know that retired Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, has passed. Rest in peace, Agwambo. Of course, we'll be talking about his legacy and his life as we continue through the pod. But karibuni sana, man. First of all, nataka kujua all of us, mlireceiveaje whatever za Raila? Did it affect you in any way?
Oh, ni mimi ndo naanza.
No, anyone? Yeah, you can start.
Oh. Mi kwanza nilipigiwa simu asubuhi na Masa akiniambia Huyu mjamaa wenu ni kama ameishia. Kaniuliza sasa mnaendelea aje huko? Kwa sababu hayuko within country. Sasa nikamwambia mimi sijasikia kitu kaa hiyo. Kwa sababu haiko imebreak nini?
Haiko yeye.
Haiko imebreak kwa news first, ilianza kwa social media bas.
Social media. Cyprian Nyakundi.
Hao majamaa mabloga. Hao ndo walitufanyia kazi ya Mungu. Sasa kuangalia nasema bado haijaconfirmiwa. A few minutes later ndo nafungua Citizen na chiki okay. But then ilikuwa after a very long time ndo nilikuwa nafungua traditional media kwa TV yangu. Hata niko sure TV ilikuwa inashangaa kunaendaje.
Wewe una watch Netflix na Raila huko ananafiwa. Focus, young man.
Alikuwa anafua nguo bana. Alikuwa anafua nguo. Sasa ndio hiyo sasa. Hivyo ndo break. In terms of affecting, I think day-to-day activities, yani movements, of course affected due to the kind of love watu wameonyesha huku nje.
Mimi nasema wewe hata achana na, did it affect you in any way, like you?
In any way, si kwa ubaya, but nilikuwa naona, okay, the way I see it is this guy, he has lived a legacy, amefika a certain age where it might be or not be, touch and go.
Yeah.
So at that age kusikia msee aligenya.
Iko tu sawa. Okay, Sakawa atakupiga by the time tufike huko. Maingi Mutiso.
Hey, hey. First of all, azi nini nini kaa alitugeukia.
Wewe kwanza uliongelea baba vibaya on previous episodes. Haya, anyway.
Ni kweli. So first of all, ilianza last week kama rumors.
By the way.
By the
Kwa Twitter mi nakumbuka.
Lakini Wakenya ni kina nani wala?
But where they smoke and the fire came.
There's fire.
Hey, we saw the fire. Eh? Mimi acha nikwambie, it affected me in that jana nilikuwa nimeenda tao kununua vitu haki. Hakuna kitu nilinunua kwa sababu duka zimefungwa.
maduka zimefungwa.
Leo pia nimepitishwa mamichochoro juu main gate hazifunguliwi, lazima uingie sijui back. Unapigia msee haya za maduka hizi ma nini
Main gate za duka. What?
Kwa hizo mamall mall.
Electronic.
Wareba Plaza hizo. Kwani mmefunga? Hapana, tujafunga, tumejificha tu huku ndani.
Ingilia.
Uliza watchman
Ingilia na window.
Uliza.
atakushow vile utaingia na zaingizwa tu.
Ingia na window.
Panda first floor, ingia na window.
Mazee, but it's very sad. For me vile ni receive first of all, kenye niliambia beshte yangu, nilikuwa na beshte yangu tukicheki hiyo news. Kamshow, unajua hata kwa Bible inasema msee akiongezwa more than 70 years,
Ako fiti.
Amebako sawa.
huyo amebarikiwa, huyo amebarikiwa.
Wako sawa.
Nikajua huyu jamaa alikuwa ashabarikiwa.
Zake ashu, asikie fiti.
Sasa by the time afike 80, yako bia. Na unajua amekufa at a good age. 80, si 81, 82, very even number, a good one.
Yeah, 8 is a good age.
Rounding off vizuri sana. But hiyo ni poa.
Okay.
Juu alikuwa MP wa namba 8, unacheki.
8 8.
Aha, 8 town, 8 town.
Na amekufa 80. Ah, okay.
Mbaya sana, mbaya sana.
Okay.
Na by the way, kitu ingine yenye imeni affect. Wase wananuka tao. Leo asubuhi pia nimekuwa town.
Mabega
Hiyo ni kitu umesema kitu affect.
Aya, sawa, okay.
Leo asubuhi nimekuwa town, nimekuwa na wase walikuwa wanalia hadi nikaenda hizo side za Lee funeral. By the way, nimekuwa huko kwote leo asubuhi. Lakini wase, sawa, we are showing love for the legend. Lakini mazee, endeni mkaoge.
Show love tukiwa safi.
Enda uoge.
Enda uoge, wache mchezo. Ukitoka home before uende kulia, kumon, oga kwanza.
Mambo ni mingi bro, tumekuwa on the road kutoka jana.
Azi, oga. Kuoga 2 minutes.
Tumekuwa on the road kutoka jana.
2 minutes kuoga.
Tunafanya nini nyumbani? We are out.
Nunua basi hata roll-on.
Ai.
Watu wananuka hii mtaa. Muoge.
Ay. Andrew Sakawa, you've been a big fan of Raila. I follow you on your socials and on WhatsApp.
Mazee, wacha nianze na the previous night.
Yeah.
Kwa hapo nafuatilia game ya Harambee Stars
Ai, tulichapa.
Na Ivory Coast.
versus Ivory Coast.
Ai, ai.
Eh?
Tukanyoroshwa.
Qualifiers.
Nilijua tutanyoroshwa lakini
What?
Not like that.
hey, yani ball hata ifiki huko.
That was too much.
Hadi unasikia commentator akisema Olunga hapati ball.
Hey, man.
Kafinywa tu cha sha sha.
Hey. Really?
Nikaamua ningoje, nikaona hadi vile walizunguka stadium. Mazee hiyo time ilikuwa around hapo 12. Nikaamua sasa acha niende nidoze, nikadoze hapo kitu 1. Sasa asubuhi nasikia masimu masimu masimu, nashangaa kweni rada ni gani?
What's happening? Yeah.
Naenda kushikilia hivi, kushika ikakatika. Nikashangaa mbona watu wanapiga masimu hivi?
Yeah.
Ndo nikaamua acha niwashe data.
Mm.
Kuwasha data hivi naangalia tu hivi WhatsApp, naona picha za Raila, picha za Raila kwa ma status.
Nashangaa.
Shangaa rada ni gani? Nikakimbia kwa sitting room. Hata kabla nimeongea, sister yangu amesema, tunajua.
Ah.
Sema mnajua nini?
Sasa hiyo wewe hata hujui.
Ndo kiasi kiasi naona TV hapo.
Yeah.
Wameanza kuonyesha picha za Raila.
Yeah.
Mara kwanza nilishtuka. Akasema, hata mimi acha nini nitafute picha yangu na Raila.
Chap chap.
Ndio hawa watu, ndio hawa.
Google Photos.
Bana, jana imekuwa competition ya nani ako na picha na Raila.
Ndani yako na picha ya Raila basi.
Wa?
Bro.
Sasa ndo nikaenda nikatafuta, nikatafuta, nikapost.
Yeah.
Post hapo, sasa hapo ndo unaanza kutafuta hizo mawimbo za mazishi.
Mhm.
Sijui baadaye, sijui nini.
Safiri salama, safiri.
Agwambo, Agwambo, Kisumu.
Sasa ndo nikamaliza kupost.
Mhm.
Yeah.
Mazee. Ndo sasa wakianza kuonyesha hapo kwa TV ndo hii kitu inanihit.
Yeah.
Ujamaa yenyewe
Jamaa ameishia.
Imefanyika.
ameishia.
Nimeishia, yeah.
Ndo naanza kuona umse yani hata irudi tusikie tena.
Haya.
Haya.
Kuna kitendawili.
Haya. No.
Really?
Hii kitu yani hadi ndo nikaanza sasa kutafuta zingine. Juu sasa hiyo nikaona hiyo moja nimepost haitoshi.
Mm. Haitoshi.
Nikaanza kutafuta zingine.
Wait, you met Raila how many times?
Actually I have met Raila sijui, but top of my head 3 times.
3 times. Hey, dynasty.
3
Mm.
Unajua huyu msee unakanga tu umechill hivi unaona sijui seneta mgani alikuwa kwao nyumbani.
times.
Yeah.
Wanapiga nyumbani wakipika na senators. Hey, Sakawa. Show us your ways.
Bwana, bwana.
Yeah.
Are you sorry to cut you, are you from a political background?
Let's say not directly. Not directly.
Ah.
Okay.
Lakini wewe ni kazini ya Matiang'i. Wewe ni kazini ya Matiang'i. Hiyo hapo na stoki.
Yeah.
No comment.
Pass.
Anyway, you were saying.
So, mazee, hii kitu up to now nye nimeona hata vile wasee wanatoka kwa streets, yani mi
Mm.
Yeah.
sishtuki. Juu nilikuwa najua Raila ako na support hivyo.
Mm.
Alikuwa na support man.
Mm.
Siwezi shtuka hii maneno yote. Sasa kitu imeniuma ni ile msee anaenda na tutamuona tena.
Yeah.
Sikupata hiyo chance. Sasa sidhani kesho wasee watapata hiyo chance ya kumuona.
Hakuna.
Sasa hiyo tutakumbuka tu, but I'm very grateful.
Yeah.
Najua at least mi niliweza kumuona.
Mm.
Niliweza kumkaribia.
Mm. And then there is this too.
Kwani ulimuona?
Mimi nishamu interview when I was on Citizen.
Ah, hiyo wazi.
Niko na picha
Hiyo wazi.
Hata
Lakini
nitampost.
hujatuuliza.
unajua hata hujatuuliza.
Hamujawahi.
Unajua
Naweza bet.
wanasemanga the contact between you and the person you want to meet is only 6 people.
It's
At least, at most 6 people. So directly ama indirectly. Kwanza
Ushaipatana na yeye?
nimepata na mzae wangu amepata na msee
Ah. Babeko ushaipatana na yeye? Wapi?
Nilipatana na yeye, alikuwa yeye na George Saitoti.
Wapi?
Walikujanga shule yetu. Kitambo Olympic Primary.
kwa parade.
Wala wewe ni mzee.
Walai.
George Saitoti.
Wale walimu.
Wa eh.
Okay.
Umzee alipatana na Raila na George Saitoti.
Uno swara.
Raila alikuwa
Mzee ni mzee.
wote nimeona legends.
Walikam shule. You, at that time you were in primary?
Eh, nilikuwa sijui class 1.
Mm. Okay.
Nakumbuka tuliitwa parade si wote. Wote wamekuja. I think pia Kalonzo alikuwa, siko sure. But nakumbuka George Saitoti na Rao.
Mm.
Si time ODM ikiwa imeshika kushika.
Tulifurahi.
Wale waliwacha nini?
Tulifurahi, eh. Sikumbuki. Mimi nilikuwa class 1.
Ah, we sasa we
But nakumbuka tu nikiwaona. Like, come on, ndakumbuka aje all that time.
Wewe haukuona baba, uliona Raila.
Eh.
Baba amekuwa baba juzi.
Ah, sikuwa na haja na yeye sana.
Wewe uliona Raila. Speaking of which, I mean, there is a lot of opinions on X, on social media about who he really was.
kila mahali.
Kila mahali literally, mpaka Facebook. Watu wa Facebook finally wamefikiwa na kitu wanaanza ongelelea.
Facebook, uko sure hatajua next year.
Usiongelee Facebook hiyo.
Acha.
So, in your opinions, do you think... So let's dissect Raila Odinga. 19... What was the defining moment for Raila to become Raila?
After Guado zinini.
After?
After Guado zi.
Gwado nini? Nini sheng yako unaongeanga bana? Tuko uptown.
Oji Guado ni nini?
Tuko uptown. Hii sasa.
Sasa sisema kwa
Them balls.
Kwa Lavington bana.
Tuko Lavington bana, ni nini? Oh, after the balls were, is that story true?
Mi nasema in terms of torture, si zili si kushikashikwa makarao, eh.
Yeah.
Kuna places zingine makarao kushika, but anyway, tuendelee na story. Isianze kutrauma dump.
But defining yake si ilikuwa this time, and I think Sakao unaweza tusaidia this time, when they were in Ford Kenya, then his father dies, then he comes with this new party, yeah.
Multipartyism. Eh. Huko 1990 huko.
Ilikuwa crazy.
Hapo around after babake alikufa, I think 1994 hapo.
Yeah. And then they went for ilikuwa Nyayo ama Kasarani, I don't know.
So
One of the two.
Yeah?
Bukungu ilikuwa
Bukungu Stadium.
Stadium.
Ah. Hey, that dude has really done everything. So in your opinions, do you think he's left a legacy? Ama are you of the opinion that alituruka and whatnot? Anyone? Yeah? Yes.
Well, I think acha nikwambie vile Ruto alijibu swali lingine huko US.
Uh-huh.
Aliulizwa ati you're termed as the worst president in the history of Kenya.
Yeah.
Ruto akasema, you know, it depends on who you ask.
Eh, basi.
Uh-huh.
Kweli.
So pia mi nitasema hivyo. You know, it depends on who you ask.
No, according to you.
But according to me sasa,
Sasa wewe. Yes.
mazee, like Raila ni msee, unajua tena it becomes more hurting right now kama ulilelewa kwa nyumba, yani Raila ndo alikuwa Raila.
Mm.
No, kwa sababu mazee kitu Raila alifanyia mzae wangu hata anashangaa. Orengo na Raila, big big role models kwa mzee wangu.
Mm.
So like growing up nimekuwa tu nisikia stories za Raila.
Mm.
Si tunajuanga tu tumeibiwa.
Watu wa ODM wanakuwa tu wameibiwa.
Mbaya sana.
Hatuwezi shindwa sisi.
Aya, tumeibiwa.
So unaona huyu jamaa, like hiyo in terms of the influence he had, mi bana, that is something up to now I still look up to him. Juu hata ukiangalia hizi crowd sahi, hakuna mtu amepewa ati do enda utoke.
Yeah. Bro. Before you came in, these guys were saying ati most of the supporters are sycophants. Uh-huh. Speak now.
No, I was not saying most of the supporters. Mi nilikuwa nasema whatever is going on right now is sycophancy. In terms of this,
How? Mm-hmm.
we have seen the passing of presidents who have been here before.
Yeah.
We have had Kibaki, we have had Moi,
Moi, Kijana Wamalwa vice president.
we also Kijana Wamalwa.
Yeah.
When these individuals died, there was not hakukuwa na disruption kubwa sana in terms of the ongoing businesses in the city, in terms of the traffic within the city. Wase hata hawakutense.
Mm-hmm.
Those hakukuwa ni uoga ya anything can happen.
Mm.
Right now, kuna watu eh?
They were not Raila.
But you know,
This is Raila.
And
support base ni different.
The different.
exactly what I'm saying.
Uh-huh.
Kumbuka Raila alikuwa anatupea holiday.
Support
Yeah. On a random Tuesday, anatuambia msiende
So,
anaamka tu ana nini.
kazi. On a random Tuesday. Na hata sasa ametupea.
But also wase wengine pia walikuwa na support base zao.
Ehe.
Mbona tu kuona disruption ya businesses as such?
But saa yao haikuwa across the country kaya Raila.
That's true. But the problem is the kind of, yani unajua kuna hiyo kama venye huyu msee amesema, wase wanaingia kwa gari wanakuambia Kasarani.
Mm-hmm. By the in town sahi.
Hakuna msee, mbona tear gas ianze kutupwa?
But because I feel like Raila had a very loyal following.
Passionate.
Loyalty is one thing.
Passionate following. Yes.
Loyalty is one thing.
Mm-hmm.
The problem is when it becomes disruptive to other individuals.
How is it disruptive?
You can be, watu wanafunga maduka.
How is it disruptive?
Mimi nimekuwa, kuna meeting jana ilikansoliwa, kuna meeting leo imekansoliwa, cause ya kenye inaendelea. Wase wako na, kuna tension tu in the air.
Mm.
Umeona magari ngapi zimewekwa matawi leo?
Gari zote ziko na matawi.
Sawa, sasa unaona kama ina matawi kuna consequence.
Kama haina matawi unaenda wapi? Hata sisi tumeweka matawi. By the way, nachukia hizi maua, lakini leo tumeziweka.
Kama una matawi kuna consequences and everyone knows. You see.
Yeah.
So loyalty is one thing.
Mm-hmm.
But having, if they were loyal and it was not disruptive, that's another thing.
No, we can't be loyal alone. Tukikuwa loyal pia nyinyi mkuwe loyal na sisi.
No, they're not disruptive.
Pia sisi mkuwe loyal na sisi.
They're passionate.
Sasa passionate, why do you have to push your passion to me?
Ah.
Because we are celebrating Baba.
No.
Because if
Eh?
But unajua, the thing is, Baba sio mtu wa kawaida.
mm-hmm.
See, of course.
Like if and so hii hata sio maneno ya sycophancy.
Mm-hmm.
Like if you go back to his story, Mazee, huyu ni jamaa aliingizwa ndani for 9 years. And among those years, mamake alikufa. And he was not allowed to even go for the funeral.
But yes.
He was not even told.
He was not even told until 2 months ndo zilipita.
Yeah.
So you can imagine umepigania nchi, hata ujaenda mazishi ya mamako, ujui hata alikufa. Vitu zile, the wife lost the job. Ilibidi ahepe to Norway. Mazee, alafu tena hii kuibiwa ibiwa kura. So you know the thing is, the only difference between Raila na hao wote, this guy has been in the opposition.
For the longest.
Yeah.
Forever.
So no, if you say forever, alikuwa katikati.
Opposition and handshakes in between. Hapo tu katikati.
Wanasemanga Raila was a president with no government. Unaona, he was always the president. Yani hakuna au presidents wote, hakuna mwenye amesema ati Raila hakuwa ananiambia fanya hivi na fanya
Hakuwa,
Nafanya.
hivi.
Yeah, for sure.
So like that is what is different about him. Kwa sababu hata ukiangalia other areas, other countries, like a very few people wameweza
Yes. Garner the same kind of support.
to be front runners all the time zile wame race.
Oh, yeah.
Unaona, cause like kuna wengi wamesimama wamesimama, lakini mwishowe unakuja unaisha.
Yeah.
Because I can assure you Raila angesimama 2027, he will still be a front runner.
Definitely, definitely.
Yeah, bado angesumbua.
So unaona hiyo passion, like hiyo it's still intense.
Which is crazy.
But why do you have to force it someone else's throat?
No, we are not forcing you.
Great man he is.
Yes.
In as much as mi niko na differences zangu na yeye.
Yeah.
Yes, I admit I respect the man he was. Yeah, I don't even think kuna wase wengi wataweza ku get to the point where si wase wengi, very few men in history have gone down with the name that Raila carried.
Wengi hakuna. Yeah.
However, hapo ndo niko na shida tunayo. Why do you want to pass it? Mbona mimi unaniforce ni
We're not
No, but
celebrate?
forcing you.
unajua wakati bei ya unga inapanda ndo mnamtafuta.
Bado unamweka.
Sasa wakati vitu ziko sawa mnasema ana force.
Unasema Raila.
Yes, sitafuta.
Eh?
But for real, looking at, no, unajua, umse amepigania democracy to some great extent.
No.
Mbaya sana.
Amepigania bei za unga every other 2 years.
Yes.
He's done a lot, which directly affect you. Yeah? So he's played a part in your life. So what do you mean you don't want to be part of it?
Sasa mimi kama sidai, si bahati yake mbaya.
Ukae nyumbani basi.
So kaa nyumbani.
Ukae nyumbani.
Si bahati yake mbaya. Mi sikatai, amefanyia hizi vitu zote, lakini hata mi sikumwambia fanye.
Sasa but basically vile tu vile anamoniwa, unajua alikuwa msee wa maandamano. So style ya mwisho lazima tukule tear gas ya mwisho.
You live by the sword, you die by it.
Mazee.
Lazima tukule tear gas ya mwisho.
Kwa mwisho.
Leo inaangushwa.
But mkiangalia vile wasee wamejitokeza.
Manzi.
Mazee, kitu ili ni hit ni ile huyu jamaa angetaka kumaliza Ruto angemaliza.
Haraka sana, quick fast.
Walai.
Jamaa ametoka state na hajasema kitu.
For sure. For sure.
Hajasema.
Sasa imagine hiyo time watu wameingia parliament. Aende aseme haya watu wamalize kazi.
Kaeni hapo. Kaeni hapo na msitoke.
But I also feel like huyu jamaa kwa anataka kuwa president.
Alikuwa na bargain tu na power.
Alikuwa watu huyu msee angetaka kuwa president, angekuwa president wadau. 'Cause bro, no.
Si uongo.
Mi naona unajua kitu tena with Raila, Raila alikuwa msee roho safi.
Mliibiwa.
Juu kuna wasee hawezi kubali waibie. So, msikia vile Ruto alikuwa anasema, mimi nakaa mtu wa kuibiwa kura mimi.
Kweli.
Raila huko haungewahi msikia hivyo.
Kwanza ule angeibiwa, eh.
Hata unakumbuka hata haezi kubali.
Hata Babu Owino mwenyewe ukisikia vile anaongeanga.
Hata actually
Kwanza we'll come to Babu Owino in a
allegedly, msinikujie, allegedly this is what happened in 2007.
So
Raila alikubali, imeenda. Ule mwenye alikuwa sijui kama ilikuwa number 2 ama 3, but mwenye ni number 1 saa hii akasema haiwezekani, haiwezekani.
Wewe pia unaongea in tongues hapa.
Lazima niongee in tongues, manze, kuna masubaru zingine manze.
Kwanza vile bill wamepitisha. Umeona hiyo bill?
Hiyo bill ya sijui internet sijui nini.
Bro. And the timing of it makes it even more suspicious.
Internet misuse.
Like why mbona itoe tu time ya after Agwambo is gone? Me first of all, mi siamini Ruto.
Nani ataongea?
Mi hata hiyo nitasema on air. Huyo jamaa sijai muamini na sitawahi muamini.
Let it be on
Hauko solo hapo.
Ati?
record, we never talked about it. I never talked about this personally.
Wewe kwenda.
Never mentioned any names.
Mimi naongelea Ruto watchman huko klabu fulani.
Akikufreeze kumwamini.
Cause even the timing of those bills, and trust you me, I feel like people will come back to this. After hii matanga ya baba imeisha, mi najua, I can feel it, watu watarudi streets. I don't know, I have a feeling.
It's too much, mazi.
Mi sijui.
I have a feeling.
8.
Mlikuwa maandamano nyinyi? Ulikuwa maandamano? Of course.
Ah, obvious. Tumepigwa risasi,
Tukakula tear gas.
Do you think anyone is replacing Baba?
A replacement itapatikana. Me who believe
tutapata.
Mm-hmm.
in nature always kuna replacement.
Mm-hmm. Mm.
Na the updated version ndio inakwanga even better.
But
Unajua, first of all, for me, this is my theory. We are a very young nation.
Mm-hmm.
In terms of democracy, government and all that.
Mm.
Tuko barely 100 years hata.
60. Yeah.
Barely hatujafika, iko kaa 30 years away.
Mm. Mm-hmm.
Ukiangalia by the time tufike 2060, a lot would have happened. By the time tufike 2100, story ya Raila kutakuwa na a better version. Tutarealize hata Kibaki was not the best president. Kuna mwingine atatokea even better than Kibaki.
Mm.
Kuna mwingine atatokea better than Raila. And hawa wase wote. Hawa watakuwa tu founding fathers sasa. Walifanya hii na hii, hii. Na hata utapata story yao probably in history itakuwa sentence moja. Juu kuna better people.
Mm.
More.
There's so much to write about, inabidi
Juu we are a growing nation.
Ini tunaongelea 2100.
unareferencia.
Mm.
We are a growing nation.
Mm. Okay.
So watu wata replace huyu jamaa vizuri sana.
Mm.
But okay, Mimi, the way I see it is with the current venye tuko sahi, people watajaribu kusplit. It is for the benefit of some people to split the vacuum that Raila has left. You get? Ndo isikue as united as it was. So kuna wasi watasongeshwa to one side, wasi wengine watasonga to one side. There's no one, I don't think hii stuff itakuwa as consolidated as the way time ya Raila ilikuwa.
Mm.
'Cause ita segment to some point. Kuna wasi watafuata certain wasi wengine, wasi wengine, wasi wengine. Especially Western side na Nyanza sasa, hiyo separate sasa.
Hiyo divide itanini?
Actually, acha hata nikuelezee how, from my understanding, how Raila alifika kuwa pali alikuwa.
Yeah.
Hiyo kitu ni, and I think this is something, a very valid reason why Raila did not endorse anyone ile will come after me. Kwa sababu Raila mwenyewe hakupewa.
Oh,
Alijitafutia.
Yeah. So one thing is, from the stories I've heard from podcast zingine, most people wanasema Raila alianza kusumbua even when the dad was alive.
Was still alive. Yeah.
Alikuwa anasumbua, anataka kuwa yani vile babu sahii anasumbua.
True.
Mm.
Yeah.
So after the father died, sasa akajaribu kuchukua sasa the party ikuwe yake.
Ford Kenya. Yeah.
But sasa unaona kijana Wamalwa was also strong.
Was also very strong, eh.
So Raila akakuwa daring, akatoka chama after he lost na aka resign from seat.
The seat. Mm.
That is something I don't think anybody has ever done.
Si wasi wengi, eh.
Yeah. Wanatokanga tu na bado wanakaa kwa kiti.
So unaona, so like unaona yeye alijiaminia to that extent, ile mimi naweza toka na bado nitachukua hii kiti, and he got numbers from there.
Mm.
And one thing watu wajui, Raila was never friends with Orengo. Orengo bado alibaki na Ford Kenya.
Mm-hmm.
Raila was never friends with Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o alikuwa sijui chama ya Charity Ngilu ama ni gani.
Mm.
So these guys were never together. Luo Nyanza was still divided.
Yeah.
Mm-hmm.
202 ndo Raila akajaribu sasa kutafuta kutafuta kutafuta.
Pitia wapi? Yeah.
So ndio actually what I usually tell people is I feel like 202 ndo ilitengeneza Raila because he
Mm.
After he walked out.
took the advantage of Kibaki ni mgonjwa, hawezi zunguka nchi, so yeye ndo akazunguka nchi.
Yeah, akazunguka.
So he, in fact, he was making himself very popular.
Yeah.
So hapo ndo akaanza kushika ground, yani ile sasa anajulikana beyond Wajaluo.
Vizuri. Yeah.
Yeah.
And later on Orengo, most people don't know Orengo alisimama 202.
For president.
Yeah.
Eh, alisimama 202 na akashindwa, alikuwa sijui number 4 ama 5.
Wow. Spectacular failure.
Oh.
Hey, and spectacular.
So all those guys who are now vying against all those guys in Luo Nyanza wale walikuwa wanaenda against Raila walianguka. Hakuna ule mwenye alisurvive, na
Mm.
Yeah.
hivyo ndo akachukua mantle ya Luo Nyanza.
Luo Nyanza.
Nyanza. Ah, okay.
So Waluya Ikakuja sasa vile Kijana Wamalwa akakufa, so Waluhya hawakuwa na kiongozi and Raila was there.
Wasema
Si ndio maana unaona wanapenda kusema shemeji, shemeji.
Shemeji, shemeji.
shemeji.
Alafu plus Raila's wife is also Luhya.
Oh, she is. Ida is okay.
Ida is Luhya, but people don't know because she's even fluent in Kijaluo.
Sijaijua.
Ida is Luhya.
Eh.
Oh, interesting.
Interesting manze, sijaijua.
So unaona from there it was easier for him to take Waluhya. So of course kuna wale walisumbua nini, but section of them
Yeah.
Wakasonga.
wakamjoin. Alafu tena Coast was always an opposition zone kwa sababu hiyo maneno ya
Yeah, because you're the whole country.
Mombasa si Kenya.
mashamba nini, like walikuwa wanasumbuliwa,
Mombasa si Kenya.
Pwani.
eh.
Pwani si Kenya.
Pwani si Kenya.
So that is how he ended up taking up. So the real test ilikuja 2007. Sasa hapo ndo amegarner all those votes, amechukua hadi Rift Valley sasa
Yeah.
Yeah.
And Ma.
through Ruto.
Through Ruto, yeah.
Na Wamasai like that. Sasa 2007 ndo I think that was his best.
Opportunity.
Hata hiyo achana na hii 2022, that was not his best.
Yeah.
2007 was his best kwa sababu it was literally like the whole half of the country versus Kibaki. Sasa Mount Kenya,
Versus Kibaki, yeah.
Yeah.
because they are the only ones wale wakutaka Raila. Raila alikuwa na kila mahali. So unaona hapo ndo mwishowe.
Stima zikazimwa, zikarudi.
Mambo ikafanyika.
Tukaamka tuko na president.
Mse akasema ni mimi, mwingine akasema sijui nani ameshinda.
So unaona like for him ile, and you know the funny thing is even in 2007 hakuwa na Wakisii. Wakisii was still with Kibaki.
Oh, Wakisii wamekuja 20.
So let me tell you something about Wakisii. Wakisii have always been in both sides.
Ni shifty shifty.
Wakisii wanakuanga hapa.
Ni shifty shifty.
Because Wakisii only unite when there's one leader. Sasa unaona kama 2002 ilikuwa Simeon Nyachae.
Oh, okay.
So ndo wakaunite.
Yeah, that's
Hata hizo kura zote zilikuwa za Wakisii.
Yeah.
Alafu tena unaona tena it is coming back again with the Matiang'i. So umeona sasa hata Raila akaanza kupata shida.
Matiang'i now.
Alienda Kisii akakuwa bored because he spoke against.
With Kisii. Yeah.
So like them, they unite when they have a presidential candidate.
Yeah.
But kama wana presidential candidate, wako both sides.
Wako all over.
Because huko also they vote, they don't vote according to party. Ati we ni wa hii chama, we ni wa hii. Ana vote individuals. That's why unaweza pata hata ati woman rep wa Kisii ni Wiper. Alafu tena ODM ni governor, ni senator, MP ni
MP ni wa amani.
But
UDA. So unaona like it's that way.
It's spread out.
yeah.
So unaona with time Raila also gained Wakisii because now Simeon Nyachae alikuwa ametoka.
Yeah, okay. Yeah.
So like Raila sio ati ile amefika akapewa hizo zote, got all this
Ni pole pole
Kuchanga changa.
with time.
over time.
So even the person who is going to be like him, itabidi uchange change.
Over time.
Yeah,
Over time.
See
unless labda you're a Kikuyu. Because unajua Kikuyu hao already namba yao ni kubwa.
Yeah.
Ukiangalia Raila, he already knew hawezi pata support ya Kikuyu. So he had to look for other communities to support him.
avenues.
So for someone like Raila, unaona that's why for him he's that big, because he got support from across the country. Because me, I was even shocked, Eldoret watu kabisa wanalia. Na unajua huko ilikuwa kabisa UDA zone.
Yeah, but then
Yellow.
Bomet.
there's a lady from Eldoret, she was crying, bana.
So like unaona that is Raila sio mtu wa ati ameingia hivi siasa alafu tena, alafu ukumbuke Raila aliingia at a late age.
Yeah.
Raila aliingia akiwa in his late 40s.
Very late, 40s.
Yeah.
Most of these guys, Sakaja aliingia akiwa 25.
Mbao, yeah.
Yeah.
Alafu tena
Babu Owino aliingia akiwa 19.
19.
but
Babu Owino si yako 22.
kuna kitu Atwoli anasemanga, nakumbuka 2022 alikuwa anasema Raila started politics in at 14 years. But which is true kwa sababu unajua baba yake alikuwa
Babake alikuwa
Alikuwa vice.
siasa, so alikuwa anamsaidia saidia,
inside,
Yeah.
but elective politics yeye aliingia akiwa in his 40s.
in his 40s.
So like for someone to come and measure to what Raila has achieved, hiyo itabidi like you take time. Hata Babu Owino sio ati of course sahii atapata hiyo support, but hata haezi enda Coast na wa Coast sahii hiyo Coast wanasema wako na Joho.
Yeah. Yeah.
So unaona like sa itakuwa a bit hard.
Yeah.
So it will still take time because Raila was not Raila in one year.
Yeah.
It was really over time.
Yeah.
Yeah. Na sasa hivi umetaja Matiang'i, by the way. Why Hii ni very funny, but why mbona wamedismiss Maraga so fast in that region?
Kwanza ni Mkisii.
Kwanza ndo ako ndani kabisa.
Ako ndani kabisa.
Ako ndani kabisa.
Mbona hamtaki Maraga?
Mbona Maraga ametupwa away so fast?
Huyu atasema Matiang'i ni kazini yangu.
No, but unajua funny thing is all Kisiis are related because I can say also we know Maraga in a personal level. On a personal level.
Yeah.
We also fellowship the same church, nini.
Yeah.
So now I know both of them at a personal level.
Mm-hmm. So why Matiang'i over Maraga?
But first of all, Maraga is not considered a politician.
Okay.
Same as Matiang'i, but now the thing is, Matiang'i has hii character ile imempea benefit of the doubt in the political field. Is authoritative.
Yeah.
Very, yeah.
So ye sio mtu atashtuliwa virahisi. So hiyo cause unajua siasa ni kushtuana.
Yeah.
Vile Raila alikuwa anashtua maserikali.
Ni kama rapa.
Na wapea siku mbili.
Yeah.
Hadi akajiapisha.
Mpaka mzee hadi alijiapisha. What?
So unaona siasa ni hivyo.
Legend.
It needs people who are tough.
Yeah. Who are very tough, yeah.
So you don't, it's the same with Donald Trump.
Yeah.
Donald Trump hajai run mahali, but because he's tough, he can survive in that political field. So hiyo ndo imeokoa Matiang'i, he's tough. Hawezi msumbua sumbua, shtuki shtuki. And Maraga is the opposite. Now Maraga is reserved and he's constitutional. So him is more of, I was saying if he was to be given a position, he'll do very well as a speaker, National Assembly.
Oh. Yeah.
Because yeah, he'll be able to conduct house business very well. Hata kwa na hizi ma propaganda,
Very well.
Yeah.
sijui watu wanapewa bribes, sijui.
Straight by the book.
Yeah, he can work very well there. But some mtu kama Matiang'i is very authoritative. He's someone who can, like, if Matiang'i was CS Interior sahi, si angekuwa asha deal na hao watu, angesumbua
Haraka sana.
Vibaya sana.
hivi.
Kwa kweli. Hey, Matiang'i alikuwa anatoka press briefing, unajua ni kubaya.
Angekuwa because jamaa angekuwa, unaona vile amefanya hadi president akina Uhuru hajaona mwili,
Yeah, parliament.
Hawajaona by the way.
walipatwa off guard. Matiang'i angekuwa ashajua hapa ase atasumbua, fanya hivi, hii mwili ikifika hapa
Watakuja. Barricade.
Yeah, lift.
pandisha hadi na Nairobi Hospital, ingizwe hapo, Lee Funeral Home.
Kasarani ama Nairobi Hospital.
So like you see with him akona hiyo tough and assertive personality. So hiyo ndo inamfanya likable.
Like, okay.
Alafu tena one thing about Matiang'i, huh?
Respected or likable? Respected ama likable?
Kwa likable hapo.
Okay, respectable.
Respect.
Yeah.
Because unajua utampenda because him he'll push.
He'll push at a push.
Even those things hautaki atapush.
Yeah.
So also something most people don't know was Matiang'i was actually one of people in Nyachae's campaign team 202.
2-2.
Okay.
Kwani Matiang'i ako na miaka ngapi?
Matiang'i ako in his early 50s. Funny thing is the youngest.
Ah.
He's the youngest kwa opposition sahi.
Okay. Yeah.
Ala.
So he was kwa campaign team ya Nyachae 202.
Nyachae.
Alafu tena Nyachae is actually who introduced him to Uhuru. No, actually unajua Matiang'i worked with the hizi ma NGOs, such things. I don't know in details, but which they had partnership na parliament.
Mm-hmm.
And that is how we got to interact with the likes of akina Uhuru Kenyatta, nini, all these guys.
Yeah.
Ukiuliza mostly hao wase walikuwa MPs those time, they knew him. So walishaona kazi yake by the fact that Nyachae pia amefanyia Nyachae kazi. So when they were being introduced, actually Matiang'i, they have already seen his work. He was actually, I don't know if it is true, but they're saying that he was the one who alileta hii maneno ya laptops.
Oh, okay.
Hii manifesto ya laptops kila mtoto atapewa, but we never received the laptops.
Now so unajua siasa.
Yeah.
Because unajua one thing about politics is you can be a technocrat. Kabisa uambie tufanye hivi, tufanye hivi.
But implementation,
Lakini hawa wasee wadai.
I implement.
yeah. Wanaonanga we ni fala.
Mkiwa kwa Subaru last time.
Wanasema
Wanaona yani unakazia sasa, yani hawa wanataka pali wanaweza kulia
wanakula.
Wanaweza kulia haraka haraka
nini.
Ah, okay.
with hidden charges.
But I'm glad umeleta hiyo hidden charges. I'm glad umeleta hiyo story ya Matiang'i is authoritative, Maraga is constitutional and administrative. So, do you feel as a country, because I mean, for the longest we've had, Uhuru was a bit chill, Uhuru alikuwa vibes, but Ruto is authoritative, and we've seen how that has gone. Do we need another authoritative person in the helm of the leadership, or do we need administrators?
and technocrats, if I may say?
Depends on the character.
But unajua authoritative in what way?
In the right way.
Yeah, exactly. Depends on the character.
'Cause ukiangalia mtu, 'cause
Si kichwa ngumu. Hiyo ni kichwa ngumu.
ukiangalia someone like Matiang'i, he was authoritative in the way kama mzazi. Unaona vile mzazi anajua hii kitu ni nzuri, wewe hutaki, lakini yeye anajua, but atakuforce.
Kweli. Yeah.
Kufinyia hivi.
Mwisho wewe ndo utaona, by the hii
Ilikuwa
Ana make sense.
kitu imenisaidia, kwa sababu huyu mjamaa aliingia, nobody knows him.
something sensible.
Si ilikuwa time ma technocrats ndo wameingizwa, kitambo ilikuwa tu politicians.
Wengi sana.
Yeah.
Ameingizwa hivi kiasi kiasi, anasema the whole country should move from analog to digital.
To digital. Tuko,
Sasa watu washangaa huyu ni
Mambo
Huyu
nani?
gani?
anaongelea nini?
Ati set top box hiyo ni nini hiyo?
Hizo times watu hawakuwa wanahitaji ati decoder.
Yeah.
So like watu wanashangaa wewe ni nani? Na bado alipush na ikapitishwa.
Unakuja kusema nini?
Hiyo time hata hajulikani.
Yeah.
Ma MPs walisumbua nini?
Yeah.
Ona sasa hivi vile wasee wana vile imetusaidia.
And yeah.
Kwa sababu sasa hivi hata ma content creators and all that tungekuwa very behind.
Facts, facts.
Very sana.
Yeah, for sure.
The next thing amepelekwa education. Education watu wanaiba ufala ufala.
We, umse ali hivi.
So
Acha niwaambie story my
Hivi.
Kiboko.
guys. Hapa niko na story personal. Personal story.
Uko na personal.
Nikiwa form 2, CS education ilikuwa Amina Mohamed.
Amina Mohamed.
Akiona nilikuwa na dozi hivi naamka hivi napata na karatasi ya KCSE ndio hii hapa. Naweza ipitia 2 days before the exam of that day.
2 days before. Yeah.
He, mjamaa sisi then the following year ndo akakuwa pioneers wa nini Matiang'i. Then sisi tukafuata. So tulipata Matiang'i kutoka Magoha akiingia. Wa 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 wa. Kenye Matiang'i alikuwa ameacha hiyo base online. Hey.
Fire.
Watu walikuwa wanategemea likajo.
Umse Matiang'i. Waliumia.
So like you know, cause nakumbuka hata kuna time hata ni hadi inaekwa Citizen kabisa,
Nothing.
Mzee.
Citizen inakuwekea
Bro, paper ya mathematics iko huko Citizen.
Iko
imewekwa kwa news.
Hey.
Alafu yeye aliingia kwanza. Unajua the thing is, kwanza wanaanzanga na kushtua, kwani wewe ni nani? Unajua we have been here longer than you.
Yeah. Longer than you
Hizo
Yeah.
and
macartels hawezi tufanyia. Na sasa unajua huyu mjamaa yeye
Yeah,
ashtukangi.
ashtuki,
shukange walai. What?
Kazi ifanywe.
akawafinyia ile hadi wao wenyewe wanashtuka, mse yani ametuweza aje?
And he's proactive. Yes, si kusema tu ati kwa ofisi. Yeye atasema kidogo msikia ako Nyamira ana inspect containers ziko
Ni sahi na ni sahi na tena.
Bana.
huko.
By the
Kidogo ako Garissa, huko.
Ameingia kwa shule.
wanashangaa mzee.
Ameingia kwa shule tu.
What is this?
What is this? Where is this teacher?
By the aliingia daro yetu mzee tukifanya teo.
But
Finally we meet someone important.
Lakini hiyo time alikuwa sijui kama alikuwa sha transit into interior. Asi Magoha ndo alikaa si
interior. Oh.
Oh.
Matiang'i, Magoha ndo alikaa si Matiang'i.
Oh. Pia Magoha ali did a good job. But anyway, let's see how 2027 plays out. You're rooting for Matiang'i, of course.
Yeah, because like ukiangalia at the moment, mazee, Kenya it's in a place where it actually needs someone like him.
Yeah.
Like nikikwambia the way sahii tuko pabaya. Mazee, hata economy ya TZ unajua inakuja like
Inakaa mbio sana.
Mbaya sana.
hata Rwanda, like wase wanakuja wanaanza kutufikia.
Niliona, yeah. Niliona hata ya Ethiopia wametupita na wase wako
Iko kwa side mirror.
Ah,
20,
Ethiopia sahii wametupita.
Ethiopia inatupita.
na wase wako 2016.
But energy
Si okay.
Na economy imetupita.
bana,
Wako
What the hell?
bana.
So huu mjamaa, huu ni msee akiingia hapo.
2016. Yeah.
Ah, mazee kwanza hii tabia, kwanza kukaa kuna kitu ni bo. Ah, se wameanza kupita pita na magari haina number plate.
No, by the mani ma SSD na ma UAG.
Ah, yeah.
Mara sijui wash sahii imeongezeka na unajua he already said it.
Mbaya. Mbaya.
Si alisema by the people, if you don't watch these wash wash gangs will be in parliament.
Yeah. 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 Kwanza, I saw a story and I think I said it last episode. I saw a theory saying 2022 ndo ilikuwa pilot ya wash wash. Na walieka a few people.
27.
Sasa 2027 ndio wanaenda kumwaga pesa yote waingize watu.
And I repeat again, guys, Nico, I'm here. I'm here, guys. I'm here. I will use it well.
So crazy. So anyway, let's see. So kuna Matiang'i, Maraga, who else is vying?
Omtata.
Omtata.
Mtata.
Mtata. Of course, Third Way Alliance lazima warudi.
Hao ni Wakisii wa Third Island.
Ekuru.
Third Island.
Wase wako wengi,
Acha kucheka.
Ekuru Ekuru.
Kalonzo,
Acha kucheka.
Kalonzo.
Acha kucheka.
Gachagua.
Nakwambia, lakini Sifuna alirarua mjamaa kwa interview.
Ekuru Ekuru.
Ekuru alikuwa anasema, we at Third Way Alliance. Sifuna akauliza, we say I.
Say aye.
Pato mzee amevaa kutoka sijui lini wala.
Wala Sifuna alikuwa, you're a joke.
Ati we say aye. Nani Kalonzo?
Yeah, Kalonzo Wiper.
Hiyo nini sijui atafront nani? Si Gachagua, Kalonzo.
Gachagua.
Lakini Gachagua kusimama teza ama he's just garnering numbers and then atupe.
I think he's just trying to anajaribu kutafuta hiyo loophole because ameona akina Uhuru did it in 2013.
Oh yeah, by the okay.
So
But si walikuwa huko.
What do you mean Uhuru did it in 2013?
So alikuwa anafai kuwa banned from vying.
Oh, walikuwa na kesi. Oh, yeah, okay. In Kenya, I think atakuwa cleared to nini, but I don't think he will atasimama.
But you know even Sonko alijaribu na akakuwa blocked on the sijui the last day.
Yeah, lakini On the very last day, bro.
On the very last. Wale mlikuwa najua Mombasa ni yake.
Angechukua asubuhi. Ah, umse hata asimame Garissa.
Eh, ni hivyo.
Sonko anawahi. Sonko anawahi.
Haisi kosa.
Ai, I don't know, Sonko ako na charm tu fulani. Na Nairobi? Sifuna, nini, Babu,
Babu.
Babu.
Sakaja.
Babu.
Maneno ya Sakaja,
Unasema Sakaja saini ya gym.
Emba pesa embado.
maneno ya Sakaja ilisha na baba hivi.
Yeah, na dustbin zake mpya.
Sahii ma MCA wako mahali.
By the way, naona akimpeachiwa by the before.
Wanangojea Sunday ishe tu hivi.
By the way, naona akimpeachiwa.
Walai.
Wako tu get ready,
Monday si bado
Walai.
get ready.
ni public holiday.
Eh.
Sasa Tuesday.
Oh, by the Tuesday.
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 We are very ready for Tuesday.
By the way, Sakaja naona akienda before 27.
Na by the way, wase hii itatokea Friday. Wase wenye wa 9 to 5. Eh, maze, kuna wengine watakuwa na alcohol poisoning. Friday. Holiday ni refu.
Holiday ni refu. By the way, hadi Monday.
Hawajakuwa na a very long holiday hivi.
By the way, watu wa
Kuna msanii alisema leo ni Friday, kesho ni Friday, kesho kutwa ni Friday.
kesho ni Friday.
Mungu bariki wengine.
Msee, msee, msee.
Eh, bro. Friday, Saturday, Sunday, Monday.
Alcohol mkunywe maji sana during this weekend. Walai. Kuna wengine nimetoka huko Kiambu asubuhi.
Washaingia.
Wananiambia tu, wa, mi hata kwa ofisi sikai poa. Nasumbuka, eh?
Jumamosi ulikuwa town.
Nilikuwa Kiambu town, natembeanga mimi sana. Eh.
Ni Mkamba.
Wananiambia tu, hey, hey, nasumbuka, natetemeka hata. Natetemeka, naambia tulieni.
Lakini marafiki zako.
Anajua kenye inakuja.
Thursday wananiambia, na unajua wako gava.
Eh, oh.
Saa nane, saa 8 wapati ofisi.
Koti tu peke yake.
Crazy.
Hata leo sidhani watu wamekaa siku mzima ofisi.
Ah, si ndio, cause attention ni nini?
Ai. Leo hata unakaa ofisi unaangalia Kasarani unaona imejaa.
Na anajua, anasema,
Ai.
Hata kazi haina taste.
unasema, ndakwenda.
Unataka tu kuenda.
Mwanzo mpya.
Unatoka unapata kumbe gari haziendi.
Unaanza hapo.
Unaanza kulewa. So mnasema Sakaja hana chance completely.
But Sakaja mimi niko, nitafute.
Ah, we tafuta, tutakukujia tukishaweka Matiang'i.
Tutakukujia tukupige.
Ndawapiga zenyu tu haraka.
Ah, tukishaweka Matiang'i hakuna story ya kupiga zetu.
Niko. And I'm a good mobilizer. Acha nianze kupiga debe sahi.
Na the Kikuyu factor in Nairobi won't play out if they front a Kikuyu candidate in Nairobi.
Who?
Because there is a guy anaitwa, what's the name of that guy?
There's Gakuya na kuna Nyakera.
Nyakera. Maybe Nyakera probably, but against Babu.
Nyakera and Gakuya. Nyakera
Against Babu.
But you know Babu is very very influential. The fact that he has managed kukuwa a dangerous candidate even without the support of Raila.
For sure, for sure.
Naona ukiangalia Kikuyu candidate, I don't know why inakuanga ngumu ama
Kikuyu kushinda Nairobi. Have we?
because in a way I feel like watu wananga against them,
But we've never had a Kikuyu governor in Nairobi.
because ukiangalia the closest was Igathe.
Yeah.
Igathe, lakini we.
Oh, nalikaa.
And you know, unajua there are so many people in the opposition wale walivotia Sakaja but hawakuvotia Igathe.
Igathe, for sure. Hey, crazy.
Kwanza Raila was the last person with an organic following.
Follow.
Following.
Following.
Because I don't know if you've watched the Crowds for Hire.
Ah, mbaya sana. We.
Okay. And unajua it makes sense kwa sababu Malala anasema ah, jamaa atakufuata siku mzima.
It makes a lot of sense.
Yeah.
Alafu after amekufuata siku mzima waambia tu, ah, asanteni mazee, nyie endeni home.
Aye.
Na amekufuata siku mzima.
Aye.
Lazima
Which doesn't, okay. So lazima handout. Handout ni kitu poa.
Sio ati kitu poa, ni tuseme appreciation.
Nikatip,
Appreciation. Ni katip tu. Tumekufuata siku mzima. Pia wewe tutafutie kakitu.
Eh, man.
Enda kunywa maji na hiyo nini nini.
So bila pesa Kenya huwezi toboa siasa.
At the moment.
Yeah, because actually Raila by then ndo anakufa na hizo vitu zote. Raila ndo angekuja kusupport na hata usicampaign na unaingia.
By the na hata toa kitu.
Akisema ni huyu mjamaa.
Sahi.
Kwanza a lot of political careers zinaenda kukufa.
Mingi sana.
Tuesday, Tuesday, Tuesday.
Hai. Kuna watu hivi zinaenda kukufa hivi nga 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 nga. Ai, noma sana.
ASAP.
Ati?
Kuna zingine hata zisha dedi.
Sasa wakienda na ndege India alikuwa anajua tu, kai kai.
Zisha dedi.
Waliangalia Sakaja kwa hiyo ndege.
Sakaja alikuwa sad.
Alikuwa anakaa tu.
Anakaa hivi anapiga hesabu anasema, "Woi."
Sifuna anapanguza machozi lakini mimi unajua ni genuine.
Sasa yeye anaweza kuwa na alcohol poisoning Tuesday.
Kuna mjamaa.
Je, ile pombe amekunywa?
Mr. Deep, ako na
But Sifuna
Lakini unajua Sakaja ni wa fegi.
pesa hii. Ah, by the way,
Ni wa mafegi.
Sakaja huvuta fegi.
mbaya sana.
Allegedly.
Ah, si allegedly, mimi nishai kuona.
Ah, tuna si allegedly, hiyo si allegedly.
Nishai kuona ukivuta. Ah, mimi sitadanganya, nishaimuona.
Hadi unaweza ona
Ushaimuona?
Nishaimuona.
mkono. Kama ushaiona
Allegedly.
Ah, si alleged, mimi nishai kuona, si ati niko picha.
hakuna.
Whatever is said on the board, it is for comic.
No, no, nikuje.
Kwani ni illegal?
Ati?
Si illegal, si kitu
Kwani ni illegal?
Si illegal, but
mbaya.
Exactly.
haya, sawa, allegedly.
Hata Nairobi Fest alikuwa amekuja kaa ni mlevi.
Eh.
Mbaya sana na akaturapia hapo mbaya.
Mimi nishai kuona kwanza Shin City.
Acha. Na anatuambia mkunywe.
Shin City alikuwa anabaia kila msee Jäger shots, Jäger shot, Jäger shot, Jäger shot, Jäger shot.
Acha.
Hata ule msee alikuwa na yeye time alibaiwa Jäger shot na Sakaja. Na nilikuona vile ulikuwa unamwangalia but ni.
akiangalia nani
Yeah, mimi sitaongea sana.
Ni wewe uliangaliwa ama ni wewe mwingine?
Hapana. Huyu mwingine naliangalia.
Female, male.
Kwani mimi naweza kuwa na tunaweza enda bash na yeye, siwezi enda bash na yeye.
Unajua kulikuwa na rumors zingine sitaki kusema, but wacha niwache.
Nani wanaharibia jina?
No, si zako za Sakaja.
Oh. Oh, hiyo time walikuwa wakirushiana maneno na babu.
No, rumors zingine za hiyo sekta umesema.
MC Gogo. Pia mimi nilisikia nilikuwa rumors allegedly, hiyo nasema allegedly.
Allegedly.
We ni sawa tu.
Crazy.
Wacha tungoje Tuesday.
Tuesday.
Tuesday. Niko Sakaja manze nitafute.
Let me throw some names. Mniambie if you think they, because now, I mean, they've elected Oburu, not elected, they've appointed, yes,
pointed.
Oburu Odinga.
Oburu Odinga as acting party leader.
Party leader, okay.
So I want to throw some names, mniambie kama zitaweza. Sawa?
For what position?
For party leader ODM.
ODM.
Anyang' Nyong'o.
Ah, bana.
Why? Useme tu why?
Hayuko sawa.
Anyang' Nyong'o ulimuona hata ukimwangalia from yesterday alikuwa anakaa amechoka, like unajua ni
Hayuko hayuko sawa.
Okay.
wazee. So
Siaya senator bwana
Oburu.
eh?
Oburu.
No, oh, Siaya governor rather. Nani?
Orengo.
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 Orengo mazee angekuwa fiti, but unajua sahii tunatafuta ile kitu ya future.
Amepotea.
If you want ODM to be in the future, need someone who still has years to come.
Yeah. No.
Yeah.
Unaongea vibaya.
Si wenye hatutegemei wenye wako blessed.
Na miaka.
Plus, unajua ukishafika 70 uko blessed sasa.
Kwa sababu unajua sasa Orengo akimaliza governor anataka nini ingine?
Yeah. Kuna.
Okay. Unajua Oburu Odinga ni youth leader.
Older. Alikuwa. Hiyo story siliisha?
No, hiyo si ni ile wana
Oburu ni youth leader sasa hivi.
Ah, si saa hiyo iliisha.
hiyo ni ile tu
Chocha.
Oburu ni youth leader, guys.
kumsumbua. Sio youth leader.
Hiyo story iliisha hiyo story.
Aya, to Google sasa who is the youth leader nini?
Google.
Bado ni Oburu Odinga youth leader.
Azi.
Haiwezi kuwa.
Aya, aya, aya.
Sema hizo jina zingine.
Aya,
Oburu ako older than Raila.
Yeah.
ni
Jamaa.
Oburu was first born.
kijana mdogo.
It is something.
Kijana mdogo huyo.
Ah, wewe uko serious.
Na by the way unajua Raila alikufa birthday yake.
Aya, jana
But they are,
Ya Oburu, eh.
yeah.
oh.
Yeah, okay.
Noma. Noma. Just to clear the air. Mnaamini kifo ya Raila ilikuwa sawa, ilikuwa organic?
Organic.
Yeah.
Like ilikuwa just normal death?
Pia alikuwa amechoka.
Wewe, unajua?
No, nauliza tu ati
Mimi hakuwa nasikia fiti.
No, by the way mi naona ilikuwa organic. Unajua kitu na Kenya you must know is conspiracies zitakuwa huko. Kila kifo lazima watu waseme huyu hawezi kufa ati amekufa tu hivyo.
mingi. Ati kwanza walikuwa wanasema wakaanza na Ogola akaenda.
Ogola.
Wakakuja bodyguard wa Raila mwenye alikuwa na test hadi chakula ya baba akaenda. Sasa baba. Okay. So ilikuwa organic.
Yeah, 'cause Sifuna
Hakuwa fit.
Ako hapo.
alisema aliongea naye usiku that night. Hata ukiangalia video ya this guy anaitwa Salah Okech. Sijui kama umeona.
Oh, the doctor. Nimemwona huyu, yeah, nimemcheki.
Ungeona, si uliona hiyo ni video ya that night.
Yeah.
Sasa ndo wanasema that's even more suspicious.
Na tena ile video ya asubuhi akitembea.
Yeah. So alikuwa tu sawa, alafu anyway, postmortem itatuambia.
Atataka.
Aya. Nani? Hassan Joho.
Ah, haiwezi.
Huyo ndio deputy party leader.
Mi naona ako sawa. Mi naona ako sawa, lakini sasa shida ni will he be able to be like anaweza sell outside coast ama rather outside Islam nation?
Wewe bana, wasemaje wewe? 001.
And then
Itakuwa ngumu.
But unajua kitu na Joho is likable.
It's very likable.
he's very likable to the public, but mi sionangi kama his peers in the political class wanamrespectingi.
The guy is very likable.
Yeah.
Based on how they talk about him, ama the interactions I also see, they don't respect him, and that is a very key aspect in the political kuwa party leader.
You know, it's because most of them have been under Raila's wings. So, yo, but me, one thing I know is after Raila's death, mtu mwenye akona the most promising career ni Joho. Kwa sababu hiyo coast nani atamsumbua sasa?
Hakuna.
No, by the way.
Akina Kingi hawezi msumbua sasa.
But sasa atavai nini? He's been governor.
No, asumbue tu hii inaitwa aje CS.
Oh, hii kusumbua sumbua tu. Ah, okay. There's this guy alikuwa kwa CS wa tourism every time.
Najib Balala.
Najib Balala.
Eh.
Umse alikuwa anajua yeye yako.
Ako
But ako fit.
And you know, by the funny thing is Najib Balala ndo Mwarabu.
hapo mbaya sana.
Joho sio Mwarabu. Most people don't know that. Joho ni nywele ngumu.
Okay. Walai.
Nywele ngumu kama mimi na wewe.
Eh.
Hey, okay.
Najib Balala sasa ndo Mwarabu.
Hey, interesting. Interesting. Aya.
Joho sijui ni Mdigo.
Mdigo.
Sijui mimi najua tu nimejikenda tu hizo.
Eh, niliambiwa ni Mdigo hiyo Mjikenda.
Yeah, and he's done good for himself kama ni Mijikenda. And he's managed to get to,
Mpaka Arabs.
Where you
Na venye wasipendi wasi nywele ngumu.
yeah, he's done good for himself. Huu CS wa energy anaitwa nani?
Mbadi, si Mbadi, pia
Opiyo Wandayi.
Yeah.
Opiyo Wandayi hawezi sell outside Luo Nyanza. Not even Luo Nyanza, outside his constituency.
constituency.
Guy.
Msa
Alai. Alai. Kwa sababu unaona hiyo constituency yake ni Oburu, ni anaitwa je, Orengo. Hata Orengo already ashamshinda.
Huyu mjamaa honestly politically,
inakuwa ngumu.
politically ngori. Labda vitu zingine politically.
Yeye Kenya anaweza tu ni labda SG apige kelele. Ziendo alipiga firimbi. Uhuru akisoma.
Yeah, ndo alipiga firimbi. Yeah, ndo alipiga firimbi.
Hizo anaweza sumbua sumbua.
Hizo vitu anaweza politically.
Mambo yake.
Lakini mwakabla.
Unajua tena party leader inahitaji msako stable. Stability. Sio ile kila wakati kelele kelele.
Umsa unasonga songa.
Haya, mention stability. Sifuna.
Sifuna bado ni kijana.
Mimi nitafanya hivi. Nitafanya hivi.
Utafanya hivi. Bado ni kijana.
Hata mimi naweza fanya hivi.
Hiyo in terms of political experience.
In
Bana, unajua utakaa kwa meza hivi, mtu kama Kalonzo, Kalonzo was deputy speaker sijui in the 80s.
the 80s, yeah.
Wewe niambie wewe umeingia 20, aliingia 2022.
Sifuna, yeah, 2022.
20, 17 alianguka.
Si akwa SG earlier?
OSG aliingia
Si after 17 akakuwa SG.
No, before SG, nasema hii kuwa elective politics.
senator.
Oh.
Ameingia 2022.
As senator.
Imagine hapo unakaa wa jamaa walikuwa the same parliament na kina Jaramogi. Utawaambia nini?
Na kwani tumeta haya Babu Owino bado the same.
Mimi nitafanya tu hivi once again.
Youngster.
Ndafanya hivi youngster.
Nitafanya tu hivi. Mimi unajua
Babu sasa no, ndo nimekwambia stability.
Sasa mtaki wazee na mtaki youngster, mnataka nani?
Stability in the sense mtu mwenye anaweza Simba Arati.
Ah, nilijua atarudi kwa Kisii wenzake wewe.
Ah, hata si hivyo, lakini angalia, wacha nikwambie.
Aya, wacha nikuulize, jifanya hata hujasema Simba Arati.
Ndo nasema wacha nikwambie, hata the reason why nasema hivyo, it came to me leo asubuhi. Ungeona Simba Arati hiyo press conference wakitoa Simba Arati, like hata other than Simba Arati, ukiangalia wase wote who can be able to continue hii tradition ya ODM. Like unajua sahii ODM inataka mtu mwenye akiongea hivi
ndio.
Anasikika.
all corners itasikia. Luo Nyanza, Western, Kisii, Coast, unaona wase watasikia. Wewe niambie kati yao wote na
But acha niwaambie
But vile Simba Arati alienda Kisii, I feel like he was more powerful when he was MP
uko ile.
akiwa hapa hivi kidogo.
huko.
But sasa unajua the thing is ile unaambiwa bila kitambo ODM unapangwa.
Yeah. Unapanga unaambiwa haya, enda huko.
But acha niwaambie kitu. Hiyo stuff haiwezi patiwa Simba, haiwezi patiwa Sifuna. Sasa ndio nimefikiria tu. Hii stuff itapatiwa tu Mjaka.
Yeah.
Because once again party politics ni more tribal than national politics.
Than the national politics.
That's why in the sense that itakuja kudivide. Sio kila mtu atabaki ODM.
The reason tu nilikuwa nasema Simba Arati ni juu nilikuwa naona Simba Arati ni mtu anaweza endelea hizi vitu ODM zinakuwa zinafanya.
Hizo anafanyanga.
Hizi ma demonstrations nini.
Maandamano.
Juu ukiangalia huyu msee, kuna time hata si Ruto alituma GSU
Alikuwa anafanya hizo vitu akiwa huko.
Ai, Simba Arati anasumbua.
matanka ziende huko, alafu story ya mjui ni Raila akijiswear in.
Yeah.
Unajua Simba Arati hakufika. The reason hakufika kwake, tanka ilikuwa imewekwa
Wacha mchezo.
Ala.
mbele ya hapo
Gate. Nga.
na jamaa akaruka na fence. Imagine. Sijui juzi na maindio ni Matiang'i ndo anatuma watu. Hiyo time ya CS alikuwa CS Interior.
Eh, eh.
Ukiangalia tena time alikuwa huko Kibra. Hii time ya NRM,
NRM, NRM.
NRM, National
National.
National Resistance Movement.
Resistance
Yeah.
Si watu walishikwa hata akina Babu Owino.
eh.
Simba Arati yeye kumbe alikuwa amejipanga. Sasa akishikwa hivi yeye makarao ametokea, yeye nduthi. Hadi Kawangware.
Au ni mafia huyo.
So unaona mtu kaa huyo.
Anahepa na nduthi.
Mtu kaa huyo sasa utamweza aje?
Nikaa Raila vile
Hawezi.
Imagine sasa.
ulikuwa unadhani ako kwa hii gari, mnashikia mnapata kumbe hayuko.
Mnashtukia yuko. Ile time alikuwa anataka kumlokia Serena. Then sijui alikuwa amedozwa wapi.
Ai. Akatokea sijui wapi.
Akafungua gari akapata kina Gaucho.
Kina Gaucho na wako wanapiga.
So unaona like hiyo ndo namuona like huyu mjamaa yani anaweza sumbua gava.
Kweli. Ako three steps ahead.
Kitu tu akipata support.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Kwa sababu jamaa ni youngster, ako sijui 40, ako 41.
Mkini support walai.
Ako
40.
41.
hapana, hapana, si 41, late 40s ama?
Ah, he's kwa late 40s.
Wala.
Yeah.
Unajua late 40s ni akina Passaris. Passaris ndo ako 51 hapo.
Pasari zako 50s.
Na Pasari saizi.
Kwa
Wacha aende kwa doctor leo.
So unaona mjamaa kawe imagine apate msee kawe imagine apate support ya the whole country. Hiyo vile Raila alikuwa anapata.
Yeah.
Yeah.
Sahi. Ai, Ruto anaweza sweat.
Because honestly we need a proper opposition. Without opposition, like, and I repeat what I said, mi siamini 001. Without opposition, bro, umsee hata anaweza kaa hapo miaka ingine 22. Without like a strong opposition.
But you see, kuna so many factors. Raila was not the only disturbing factor. Hata sahii kuna mjamaa anaitwa Chana Gachagua nazi.
Gachagua.
Boni
Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi. Okay, no, not as strong as, of course, as Raila. Kuna Omtata ati
Unaweza toka home juu ya Boni. Unaweza toka home juu ya Boni.
Boni niko.
Akucheki.
Nicheki niko.
Akicheki. He's doing a good job.
By the way, he's a presidential
Yeah.
He's a
The
candidate.
presidential candidate.
presidential candidate 20 Nico man. And I believe we can take it. But I'm kidding. Nilikuwa nasemaje?
Omtata.
Kuna Omtata, like kuna wasee by the letter of the law, kuna wasee yenye ni sumbua tu. So it's very hard. And then kuna wasee wakisema vitu zingine watu watatokea.
Nani? Because I feel like they can do. Omtata is very good with court cases and whatnot, which is a very good thing. But kuna vitu zilikuwa zinataka baba aseme Tuesday.
Lakini unajua kuna Wakenya saa hii.
Tuesday.
Opposition kubwa ni Wakenya.
Ni wa Kenya, eh.
Wakenya wengi hawataki crap. First of all, tuanze na hapo.
That's true, yeah.
Na itajamisha wazee zaidi.
Ati wazee.
But I feel ni ile Kenya tuko in a transitional mode.
Very
Unaona vile football pia sahii iko na transitional mode.
Yeah.
Sahii sio akina Neymar, Ronaldo, ni sijui Haaland, ati
ni
Mbappe, Yamal.
Yamal.
Vinicius.
Hata nimeona mavideo sahii watoi hata wajui Neymar ni nani.
Manze, nimeshtuka ni aje.
Yeah, but which is sad.
Ngori.
At who is this?
Nimeshtuka.
Nyi bado mko kwa Ronaldinho.
So I think it's
Ronaldo R9.
R9.
ati Rooney.
Rooney.
So I feel hata Kenyan politics iko hivyo. Sahii wasee bado sasa vile Raila sasa ametoka, tuko hiyo transitional.
Kuna transition ingine hapo.
Yeah.
Interesting sana.
Kwa sababu kitu ni we can't expect wasee wafanye opposition kama ya Raila. Raila took 40 years kufika hiyo level.
Yeah. Yeah.
Ah, hawezi fika na one election.
Naona election
So hata Wakenya itakuwa hivi because kitu sijui ni nani ndo alikuwa anambia hii story. Alikuwa anasema hii kitu Gen Z wanafanya it's not anything new.
ilifanya.
Ah, jamaa kina Orengo si walianza hivi hiyo time ya Moi.
Walianza
By the way, Orengo kwanza alikuwa forefront mbaya.
Wakasumbua wakasumbua multi party democracy nini nini wakapewa, na sahii ndo wao tena sisi tunasema ah, jamaa watoke.
Pia sisi tutasumbua, tutasumbua, tupate chance yetu. Wasee after sisi waseme, "Ah, jamani, wazee waende."
Waende.
So ni ile transitional.
Eh.
So of course sahii huwezi sema ati kuna mjamaa atasema ati mtoke sahii na watu watoke. Lakini kitu najua ni kuna hii wave kwa Afrika ile majamaa wanatolewa wa president.
Ya kufagia ni kaa Arab Spring fulani.
Kwa sababu hata nimeona recently ni Seychelles,
Seychelles, Madagascar.
Seychelles, Madagascar.
Madagascar, huyo amehepa.
Madagascar.
So
Nilisikia jeshi iliingia side ingine.
Ikasema
Jeshi
Jeshi walisema ati amesema tuwashoot.
tuko na Gen Z mbaya.
Ah, tuko na nyinyi.
Sisi not us.
Nachukua vibango, hebu nisaidie hiyo.
Tusaidie. But
But normally ya jeshi sinakwanga wanasemanga kitu yenye inawamalizanga ni kushoot your own person.
have you met Kenyan?
Zi, hata
Kenyan
Ay,
Wakenya ndo
lakini ya Kenya hawajaingia,
hawajai, hawajai.
wanasemanga hivyo. Hajawahi.
hawajae.
Hawajai.
Kitu itawauma ni
ai.
Yetu
Kwani siku ya
kushoot.
ilikuwa police,
maandamano?
Juu hao ndo wanawaprotect.
Ah, ngoja. Kwani hamkuwa maandamano?
Maandamano ilikuwa makarao.
yetu ilikuwa police.
Kwani ilikuwa jeshi?
Ilikuwa makarao.
Hapana. Wale wako normal police. Labda uniambie
Zi, ni watu wa
Walikuwa normal
other units.
police.
police.
Wale wa Red Beret.
GSU ni nini?
Mared Beret.
Ah, hiyo si ni GSU.
We kwani
Ama unasema ile ilikuwa
Ah.
si jeshi.
kwa nini? Yenye ilikuwa kwa BBC.
Eh.
Ah, okay, sawa. Hapo ndio
Eh?
But unajua
sawa.
Hao walikuwa haya.
hao wana protect, hiyo ni ya protected area.
Wana protect parliament.
So, but bado they shot people.
Oh, ni
But
Well, unajua
mmoja.
anyway,
mmoja ama ile
Huyo ni mmoja na ako paid. Wale wengine walikuja show kwanza. Walikuja tu kushtua watu juu hawakudushe.
walikuja kusalimia.
Walikaa tu,
Ulisikia story yenye Ruto ilibidi andike "What are your orders exactly?" Because jeshi ilisema hatuwezi act kama hatujapatiwa exact orders.
Clear orders.
Akasema ikabidi ameandika allegedly, akabidi ameandika endeni kwa streets msalimie wasee as a show of patriotism ama something of the sort.
Eh.
Ilikuwa kitu ndio na TikTok. Ndo wasee walikuwa nazunguka, hata walikuwa na smile na wasee, hata ukiwagotea walikuwa nakugotea.
Mbona wako to join?
Eh.
They're
Hii
Like they had one job.
disciplined.
itabadilisha narrative.
Wako disciplined forces na of course wako under a command.
Hizo countries zingine si discipline forces.
Zi mwenye alinini
CIC ni mwenye
Eh?
Madagascar ni mkubwa wao ndo aliwaambia wafanye.
Na mbona mkubwa huku Kenya hakufanya hivyo?
Unajua
Hakusema, that's it.
Eh.
unajua pia inafaa jeshi haiwezi ingia, especially ndo nakwambia bana, Kenya we are very lucky because sisi hatuna political instability.
Internal matters.
Yeah, that's a
Manzito.
Unaona, for military iamue tu ati, "Oh, si tuta decide with the people," yani hiyo inamaanisha lazima tukue pabaya excess, because ukiangalia hata hatuwezi kuwa na opposition ya watu kama akina Omtata, because tukiwa na opposition kama akina Omtata, I can assure you tutaenda route ya TZ na Uganda.
Sudan. Kumedhooka.
Yani ile serikali imesema. The reason why hatuja turn out to be like Tanzania ama Uganda ni juu ya Raila.
Yeah, ni hivyo.
Raila ungeza mshika, utamshika he.
Oye, oye.
Akuja washtue. Kwanza kitu ilikuwa inanibamba na yeye,
Eh.
Utamshika watu wajae kwa barabara.
anawaambia ati Tuesday hakuna mtu anaenda kazini.
Enda kazi.
Watu wa UDA tutaenda kazi, watu waende kazi. Hiyo Tuesday ifike, hao wenyewe
Hata
Hao wenyewe
hawajaenda.
government officials hawako kazi.
hawajaenda kazi. Hao wenyewe wako nyumbani.
Hawajaenda. So unaona like kuwa na hiyo strong personality ilituokoa.
Yeah.
Yeah.
So angalia Uganda opposition leader ako ndani.
BCJ. Oh, Bobi Wine.
Oh, Bobi Wine.
Tanzania huyu anaitwa aje?
Oh. Ah, cha Tundu
Tundu Lissu.
Oh, Tundu Lissu, yeah.
Lissu eh.
Na unajua Tundu Lissu hata alikuwa sijui almost assassin, okay, sio almost, alikuwa inaitwa aje?
Assassinated. Attempted.
Eh, Tundu Lissu ndo alishutiwa?
Attempted assassination. Sijui
Yeah.
Oh.
16 times ama sijui mara ngapi.
Eh, huyo mjamaa 50 Cent has nothing on Tundu Lissu.
Na akasurvive, alikimbizwa hapa Nairobi Hospital.
Manze. Eh, huyo mjamaa ni ngori.
Akasurvive. Na umeona amerudi, ako ndani tena.
Ako ndani.
Ndani.
Angalia Uganda, Besigye hadi sahii ako tu ndani.
Ameambiwa tudu.
Eh, Besigye upigwa makombora msee.
Bobi Wine sijui anafinywa kila wakati akitoka nje ya nyumba.
Eh.
Bobi Wine. Lakini Museveni.
Wallahi,
Ah.
Alafu
Sasa unaona huku, yani angalia hapa Kenya, Gachagua anatoa mareceipt, anachomea president na ako tu sawa.
Gachagua kwanza alisimama akasema, nasikia watu wa huko kwingine wakisema ati naombea sijui mimi ni bakteria.
So unaona
Gachagua chane eh.
like unaona hiyo ndo kitu I think tena hiyo ndo kitu hata cause nikiwa TZ nakumbuka, kuna huyu mjamaa ali notice mi ni Mkenya. Unajua wase ni very easy wa notice wewe sio MTZ
Eh,
By the
wakisikia tu vile unaongea.
lugha eh.
So akaniambia ati, "Oh, wewe ni Mkenya?" Ati, "Oh, juzi nilikuwa huko." Ati, Sawa huko ni nini, ati nilikuwa na shida nikakuwa mgonjwa.
Yeah.
Dubai hiyo Kenyatta Hospital yenu weekends hawafungui. Eh?
Mm.
Namwambia kwani ulikuwa unatafuta nini? Nilikuwa tu natafuta dawa, ati sikupata.
Hey.
Alafu akaniambia ati labda nikuje siku hiyo the next day.
Yeah.
The next day Gen Z. Yaani alisema tu Gen Z nikajua anamaanisha nini.
Eh.
So unaona watu huko nje, jamaa yani wanaona Wakenya wako,
Ai, Tanzania nao wanakuwa
Wanasema
jamaa.
Tanzania na Uganda wanakuwa wametutii.
Ah.
Ah.
Huko nje wanashangaa, yani nyinyi watu mnaweza toka kwa streets.
Eh. Eh, aje sasa.
Cause huko it is worse.
Eh, huko ngori.
Niliambiwa huko hata walimu, huko daktari haezi toka kuprotest. Ukitoka
Eh?
Kazi kuisha.
kuprotest na uonekane, wanachukua license yako. Kwa hivyo maneno yako ya kuwa daktari inaishia hapo.
Ala.
Kwa street.
Uende usome course ingine.
We.
What?
Eh, ndo kwa welder.
Sasa unaona huko walimu hadi wa leo wana protest.
Wanapiga hadi masoma kwa barabara.
Eh, lakini walimu wameistretch. Wanavaa hadi madera.
Eh. Eh.
Wanapiga masu. Eh, walimu wapi?
Wa?
So unaona Kenya hiyo ndo imetuokoa. Raila kuwa kichwa ngumu nini, jamaa kujitokeza opposition.
Eh. Eh.
That's why
Na hiyo story ya nini ya Raila kuzikwa in 72 hours iko ama hiyo?
sasa hiyo hatujui, juu hiyo ndo wish yake. Lakini unajua mwishowe
Yeye akiulizwa anasema aje? Yeye akiulizwa
ni familia sasa ndio itasema.
Nitaamua
Lakini hiyo 72 hours na, lakini kitu mimi naona Raila alijua. Yeye kusema hii kitu ikuwe 72 hours, alijua huku nchi itaumia.
Alikuwa anajua disruption yenye itakuwa. Eh.
But ni ukweli, but imagine sasa ingekuwa next week saa tu.
Inaumia. Inaumia.
Eh.
Juu unajua
Bro, hii wiki yote tungeshi.
Hadi kazi.
first of all,
Kwa tuko town nasikia tu.
first of all hata ukiangalia nchi imekuwa ikiumia tangu jana. Jana mabiza zijasonga vizuri.
Yeah.
Hazijasonga, zilifungwa
Leo
Rush hour haikuwa jana.
mapema sana.
haikuwa.
Leo rush hour ni kidogo sana.
Mm.
Kesho ni holiday, kesho kutwa holiday, kesho kutwa ingine holiday, Monday
Mm.
Monday holiday.
holiday. Hizo ni siku 4 hakuna rush hour. Watu wa mat by the way leo ndo wanakafunga hadi Tuesday. By the way, mat zitakuwa normal prices, hakuna rush hour prices kutoka leo hadi Tuesday.
Hakuna hadi
Mi leo nilipishwa double.
Hmm? Ah,
ni
Ah, lakini
utaona kesho.
juu ulikuwa Thika Road.
kwenyu unajua penye unaishi. Wewe shida yako ni penye unaishi.
But kutoka kesho, Friday, Saturday, Sunday, Monday, zote ni holiday.
Eh, wewe shida yako ni penye. Mm. Eh.
Hakuna rush hour.
30 bob. Tao ngapi?
30 bob.
30. Mtaa ngapi? 30.
So nika alijua.
Hiyo ni domo itaishia.
Alijua disruption.
So unajua tena ile hutaki umededi alafu wasio wanashangaa huyu mzee amekufa, mbona mnatusumbua hivi?
Cause sasa if people who are not Raila fans wanashangaa mbona wanasumbuliwa hivi.
Yeah. Mm.
Leo kesho unajua ndio kesho ndio Nyayo.
Yeah.
Kesho ndio Nyayo.
Mm.
Hey, tena washangae tena hii ni mambo gani?
Kwanza fanya makosa unaenda kwingine.
Again.
Hey.
Pengine
Upatikane nje na uende Nyayo.
Manze,
Unaenda wapi?
utasema eh,
unaenda wapi? Hey, crazy. Are you planning to vie 2027?
Not really.
Le.
Let me tell you my ambition.
Mhm.
My ambition sahi ni kusaidia the people that we have right now.
mtu.
Mm.
Mm.
Because pia ni kitu nimekam kurealize kitu tunafai kufanya ni hatufai kukubali ambition na confusion itusumbue sahi.
Mhm.
Mm.
Because kitu naambianga watu ni Ruto ni msee, vote zake ziko intact. Sisi opposition bado hatujui nani anasimama.
Yeah. Mm.
So mimi mwenyewe hata mimi nikianza, unaona pia mimi the energy ningetumia ku campaign for presidential candidate to opposition naitumia kwa
Unaleta confusion. Mm.
Unaitumia kwako.
yangu.
Yeah, so yeah.
So like ile I've decided to put my energy hapo, plus also it is a good thing.
Okay.
Ile kitu nimekam kurealize na siasa, siasa iko very very uncertain. Unaweza ingia hivi, youngest MP nini nini, na utoke hata term moja tu, watu waseme one term.
One time.
Yule umeingia na ujui vitu. Juu siasa ni kitu, unaona vile wase wamesurvive juu wamejua vile siasa
Yeah.
Ujanja ya town.
inaenda.
Ins and out.
Mm.
So ile I want to learn how politics is done sasa vizuri behind the scenes, alafu pia ile kusupport candidate wetu wa Jubilee.
Mhm. Yeah.
Ai.
Matiang'i.
Hey. Ashapatiwa bendera?
Hiyo watapewa.
Tuko in that process cause unajua kitu ni Matiang'i anapendwa sana.
Okay.
Jubilee.
Sio Jubilee peke yake, anapendwa sana na
Na Uhuru.
Mm.
machama kwa sababu currently anakuwa endorsed na 7 political parties.
Mm. Hey.
Mm.
Hey, okay.
Kuna PNU, kuna ziko mingi, UPA.
Yeah. Mm.
So unaona the thing I like about Matiang'i, Ukimwangalia out of all these candidates, ni yeye peke yake ndo ako na hiyo national face.
Hey, PNU bado iko manze.
Unajua Matiang'i hajatokea akisema sisi kama Wakisii tunataka tufanyiwe hivi, ama ati rally zake peke yake huko Kisii.
Yeah.
Yeah, ziko kila mahali.
Mjamaa ametokea, yani ile hata akikwambia tusitusi hawa watu, mi nataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. And I think the thing is he's like that because he's not a natural politician.
Yes.
Him is thinking about the solutions.
Yeah, for the country.
Yeah, afikiri vile ase naweza beba aje. Ah, jamaa naweza ambia nini? Yeah, anawaambia hapa kuna shida. Mimi naweza taka tufanye hivi. Mimi naweza taka, because kitu nilikuwa naambia wasee ni Matiang'i akiweza ingia, like unaona sasa hivi vile tunaumia. Matiang'i ni mjamaa akisema anaenda kufanya hivi, endi ati huyu msee anatubeba, lazima hiyo kitu itafanyika. So akikwambia I want to fix this economy,
Ni
Atafix.
kabisa atafix, cause kitu watu wajui ni hii maneno ya wash wash by the way inatumiza sana.
fixing. Mbaya, mbaya sana.
Unajua sahii like Kenya hakuna dollar billionaire just because of the economy.
How? Yeah, hakuna.
Unajua economy ikiwa mbaya, ile cash flow nini
Inakuwa ngori.
Hakuna.
investments haziko, inaharibika.
Haisongi.
Sahii hakuna, hawezi sema ati kwani sahii utafikiria ni biashara gani utaweka pesa na utapata manufaa.
Isa
Hakuna.
Most of the people who are making money right now, rich rich people, utasikia either government tenders, sijui money laundering.
industries.
Yeah.
Au ndo sasa we niambie, kwani si wote sasa tutaanza kuosha pesa huku nje?
Haiwezekani.
Unaona?
But on that note, guys, nitafuteni.
Haiwezi.
My laundromat is not full.
Wewe wacha wewe. Unajua kuna billionaires hapa na tukishakuwa billionaires tutaanza kusumbuliwa juu ya hii podcast.
Juu yako ya mambo yako.
Bwana, wacha wewe bwana. Ati tunajua huyu jamaa.
Tafuteni.
Alisema.
Alisema mapema.
Alisema.
20 years ago.
He said.
Unaona YouTube wewe acha bwana.
Vile jo hizo picha zake zilitolewa, ndo jamaa amepatikana juzi.
Bana. Ah.
Picha gani hizo wala sijaziona.
Ya ule wa drugs ule.
Huyu mjamaa amepatikana JKIA ya madrugs.
Oh, za
Bana.
Za
ilikuwa ngori.
I think sahii wasee wataanza kukataa.
kitambo mbaya. Yeah.
Nini?
Aye, sitaki kupiga picha na yeye. Sijui utatokea. Juu hata Mudavadi imai mfanyikie hivyo.
Picha za Mudavadi zishai nini sijui na nani. Za kitambo.
Anaanza kusema, oh, kumbe vijana.
Zile stories, ile story ya gold ama?
Yaani hata ujui, unajua unasema tu, ah, huyu ni jamaa anataka picha.
Unashangaa tu, anapicha na anapiga.
Mi kwanza hapa nakanga tu nimeshtuka. Juu hawa watu wawili ni thugs.
I'm not a
Nini?
Hawa.
Mimi? Ah, mimi sio thug.
I'm a good communicator.
What?
Matiang'i akiingia watafungwa kwanza.
Ah, we, mi siko.
Hawa kwanza.
Ui, ui.
Picha tu yangu inatokea na hawa jamaa tu.
Ah, please, please, please.
Sijui.
I'm a good communicator. That is what I am.
Anyway, man.
But hiyo ndo kitu na advocate for.
Yeah.
Like, I know it will be, unajua also one thing about Matiang'i is not a populist. Hiyo ndo kitu I feel like inamcost.
Hiyo ndio shida.
Populist in the fact that yeye hataki kujitetea, aseme yenyewe sikufanya hizi vitu, hii kitu ni propaganda.
Yeye anaangalianga tu anasema wa.
Yeye anasema tu ni sawa, lakini hapa ndo shida iko hapa na, and that's the same thing ili affect Uhuru.
Wacha waseme.
Unajua Uhuru angekuwa ati ile kitu atoke kusema huyu jamaa anadanganya, hivi ndo hivi na hivi ndo ilikuwa, vitu zingekuwa different 2022.
Yeah. By the way, Uhuru alikuwa. Yeah.
Lakini sasa Ruto alikuwa na hiyo laxity ile anasema huyu jamaa amefanya hivi, ah, nitafanya hivi, na kabisa watu wanajua ni uongo.
Charisma. Uongo. Mi kwanza hiyo ndio kenye nilikuwa nachukia msee. Like wasee walikuwa wanajua ni uongo.
Wacha waseme.
Bana.
Na bado
Watu wakaweka kura.
So like kitu najua ni huyu jamaa hata apewe 5 years atoke, tutakuwa stable. Juu ni msee najua ataingia hivi, ashafanya kazi World Bank.
Itakuwa better.
Sio sasa anaenda kuwatafuta tena wampe loan. Ni ile anajua vile hawa jamaa ana work.
Systems.
So atasema, hapa hizi deni tulipie hapa, hizi housing tuache. Kwa sababu unajua housing pia ni shida.
Yeah.
Housing utapea watu, but how will they be sustained?
Sustain.
Kwa sababu nyumba ni hiyo service charge, nini hizo vitu zote.
Sustainability.
Sustainability ndo nini?
Huu ni mjamaa akiingia hata anza siasa ati by the way Nairobi lazima nikuwe na mtu wangu. Lazima ati kuna mtu ile mnipe tenda za garbage
Mwenye yako tuna
Yeah.
collection.
work.
Hata anaweza kuwa mtu anaweza kosa kufanya kazi, tuseme babu aanze kusumbua sumbua, unaweza pata atamuita State House.
Namwambia we.
Aambie wewe nikaa unataka kunichomea bedroom. Je, unajua Nairobi ni bedroom ya huku.
Yeah, everyone, bro.
So like huyu mjamaa hivyo ndo, that is how passionate I am about him, because someone that I know is anafanya kazi.
But Andrew,
He's not looking to be popular. Na hiyo ni kitu anasemanga, I don't want to be popular. Mi nipewe kazi nifanye.
Nifanye.
And hiyo ndo utaona that is what made Uhuru trust him. Because huwezi sema Matiang'i ati was his trusted fellow, the cabinet, ati oh, Yeye ndo wametoana na Uhuru mbali, kwa sababu siasa inakuanga hivyo. My closest ally ni mtu tumetoana mbali.
Inakuanga hivyo, eh.
Umetoana mbali.
But kitu iliokoa Matiang'i ni ile huyu jamaa anafanya kazi. Na hata kitu ile na kitu ile inamfanya hata akuwe presidential candidate.
Na kuna track record.
Sio ati hata ati he comes from ati Wakisii wako na these votes.
Yeah.
Ni because of his track record. Ukiangalia wase wote wanasema mi ni kingpin wa kabila yangu, mi ni Kisii, tuko na presidential candidates wawili.
Track record, eh. Wawili.
Watatu. Omtata, Maraga.
Omtata ni Mluya.
Ni Mluya.
Mtata ni Mluya.
Eh.
Mtata si Mkisii?
Mtata ni Mluya. Mtata ni Mluya.
Ai. For the longest I thought Mtata ni Mkisii.
Eh, kwanza amna ile dialect inaongeanga na nguvu sana.
So like unaona si tuko na candidates wawili,
Yeah.
Eh.
but wasee wana lie towards Matiang'i kwa sababu hata huko kwetu like developments zimekam juu yake.
Ocha.
Sisi tumekuwa na Raila all this time, tumeumia. So the minute Matiang'i alikwanza after 2017, barabara zikatengenezwa, hadi State
Mmeumia.
Ikawekewa hadi dual carriage.
Lodge ikawekwa, hadi dual carriage ikawekwa hapo, hadi Central Bank.
KCSE, KCSE mkatop.
Unajua kuna Central Bank huko?
KCSE mkatop.
But unajua
Central Bank unajua iko huko, kuna branch huko Kisii.
Yeah.
I think pia mimi naeza get behind Matiang'i. Shida tu ni what I know about Ruto ni he's a very calculated mover. Na anaonanga 10 steps ahead. Ataleta sins from the past. Of course, Matiang'i atapata the worst smear campaign. If he's going to the ballot, atapata the worst smear campaign of all presidential candidates.
Baby Pendo, sijui nini.
Yeah, yani nakwambia anaenda kupakwa shonde proper.
River Yala.
Ma.
Na shida ya Matiang'i ni, as you've said, non-populist.
Ajitetei.
Sasa shida ni itakuwaje, objectively itakuwaje atagana hizo votes unless he gets a very good team of thinkers behind him.
Well, unajua the thing is, hata heri ungesema ni Raila ndo anakuongelea vibaya. Ruto akianza kukuongelea vibaya, like watu watajua tu this is what you're trying.
Yes. Yeah.
But of course we can't deny the fact that that is there, because I think the minute he came out, hiyo ndo ilikuwa inamgonga. And then he tried to explain himself akisema River Yala ilifanyika when in his last year.
In his last year.
He would have solved them, but tena mna focus on elections.
On elections, yeah.
Sasa utaanza kufuatilia ina country, 'cause hiyo time, let's say Matiang'i, mi naona personally, naona ni kama Matiang'i ndo alikuwa president, because Ruto hakukuwa, alikuwa campaigns.
Mbaya sana. Tanga
Uhuru pia
Uhuru was mostly
tanga.
alikuwa amesema
alikuwa vibe na kukampenia Raila.
Eh.
yeah, alikuwa tu vibes.
Hii administration ni Matiang'i ndo aliachiwa.
Yeah.
But
So like unaona, kitu ile unasema ni yes, it is true, watajaribu kumsmear all those things, but the thing is, so long as Matiang'i is able to sell outside his region, sasa ile ashikane na vile opposition iko, because truth be told, unajua, even before Raila's death, Ruto na Raila wako wamefika 50 plus 1. That's why walikuwa wanatafuta Kalonzo.
Yeah.
Opposition is the only team which has over 50 plus 1, which niliona kwa gazeti iliandika 60% of votes in Kenya.
Yeah.
So the thing is, opposition sasa is divide.
Washikane.
Washikane.
Waamue tunapeleka huyu.
But sasa unaona the problem is sasa watu washaanza kuendorse each other hapo katikati, so imeanza kuleta vurugu cause Gachagua anaona ni kama Matiang'i ananiharibia kura zangu za Mount Kenya ikiwa na Jubilee.
Yeah.
Unaona, alafu tena wasi wa Kalonzo anaona mbona Matiang'i sahi na mi
Mbona Matiang'i?
Yeah.
nimekuwa hii time yote,
Oh, for the
Yeah.
nimekuwa nikistep down for Raila all this time, time
longest time, eh.
Yeah, na sahii kwanza Raila amemwachia.
ni yangu tena mnaniambia ni step down.
Na
Amemwambia haya, mimi hata siyuko.
So
ningekuwa kwa think tank ya Ruto sasa hivi ndo ningefanya.
Yeah.
Na make sure tu nimesupport wasi kadhaa from these blocks. Niko, by the way, niko.
Wasimame.
I can also be yellow. Na make sure tu nimesupport wase kadhaa from these blocks.
Oh, kwende.
Msio kuharibia Matiang'i from Kisii ama hata Uluyani tu, just a proximity. From Ukambani, na make sure tu msikaa Ngilu hivi nimempaka mafuta vizuri. And unajua, of course hata Ruto mwenyewe anajua sha lose credibility. Narrative si lazima itoke kwake, inaweza toka kwa editor wa
NTV or I mean, ni example.
sijasema kitu.
yeah, but unajua what you're saying hata ilikuwa ishaanziwa.
Inaweza lipa editor wa nini hivyo hivyo blog,
Yeah.
Kuna time walianza sijui Waliweka picture ya Matiang'i na sijui nani, the butchers of Nakuru.
Bas, unaona narratives ka hizo.
But ukienda ulize watu wa Nakuru, they'll tell you the true story.
Yeah.
Before Matiang'i kuvisit Nakuru, women were being raped, watoto walikuwa wanauliwa.
Ndio kulikuwa hivi. Yeah.
Matiang'i akakuja, hiyo maneno ikaisha because au magangs walikuwa wanachukuliwa.
Yeah. Yeah.
Haikuwa sasa mchezo ati ile you can roam around, and it's the same way with the bandits. Time ya Matiang'i huku unasikia bandits.
Ah,
Baadaye
Juu alikuwa anaweza
si wengi.
alimaliza mama.
kudeal na hao.
Yeah.
Yeah. Anyway.
But saa shida ni he needs to topple over the narrative. Hivyo tu ndo nasema.
Ni sawa.
Okay, sawa.
Ni sawa.
Na tunafai kumuinvite akuje podcast.
Si ndio?
Ah, wala anaweza kama.
Mlete.
Si mtamwandikia kwa email ama hizi maaccount zake za social media.
Anaweza
Sawa. Say less.
Wacha mchezo wala anaweza kuona sana kupana na umse.
Kwani umeshtuka?
Wala mimi naweza kuona sana na ni mse one of the people I
Say less.
Acha nikuambie experience moja.
respect, man.
Tuambie your experience as we wrap up.
As we close,
Yeah. Nilikuwa na beshte yangu. Nilikuwa na beshte yangu, tulienda kumuona. So beshte yangu alitaka tu kumuona. So ilikuwa before aanze hizi sijui Matiang'i's home was raided nini. So mimi nilikuwa naenda kumuona, kumwambia vitu za siasa ya shule. So nikaenda kumuona, ile kuongea na yeye and all that. Sasa akauliza, "Who's that in the car?" Simwambie tu aingie ndani, mbona akae kwa gari?
Kwa gari, eh.
Nakumbuka nikienda kuambia beshte yangu, beshte yangu alikuwa ameshtuka.
Unaitwa. Kwa jua bas.
Ati, "Amesema nini? Amesema nini?" Akafunga gari. I think time anapita hivi, like, beshte yangu alikuwa ameshtuka. So like unaona hata vile wewe unasema sahi ati, "Hey, unaweza muita."
Mimi naweza shtuka bana.
Niko sure akiweza walk in, kwa sababu unajua kuna hiyo aura ya
Na kona aura. What?
Ako na aura mbaya sana.
ukimwona hivi
Ndasimama kwanza,
unaamka wale ma high school principals.
bas,
But
Eh?
kamkono nyuma.
Ati, "I'm very disappointed." What do you mean you're disappointed in the principal? So ikiwezekana tutamtafuta, 'cause I think ni mjamaa, like out of all these guys ni yeye peke yake ndo Gen Z walianza. Hakuna mtu ati hata Omtatah wameanza juzi. Watu walianza story ya Matiang'i before any other candidate.
Kitambo. Yeah, by the way. He was the first nini Gen Z kusema
Yeah. Proposed.
Eh.
huyu, yeah.
So if you can find him,
We will. Tutamtafuta, why not?
Tutafurahi sana.
Tutatafuta Babu Owino, tutatafuta Matiang'i. Babu Owino, we were in communication, but
Sakaja ananitafuta.
anyway, man, uzuri wa politics ama ubaya yake, we can never really finish this, but cha muhimu ni uchukue kura.
Finish.
We have a date in
Sana.
Chukua, chukua, chukua.
2027 to do the right thing from grassroots level, MCA, MP, everything. Chukua kura as early as now.
na sio lazima ushago.
Na sio lazima ushago.
Hata Nairobi.
So get your votes. We have a date in 2027. Thank you very much, Sakawa, for coming. We'll definitely have you back again. Tuongelee mambo ya siasa. Asante sana for coming through.
Just before funge.
Anyway.
1st, 2nd November.
Oh, yeah.
Yeah, I'm on stage, guys. Play pale Kenya National Theatre.
Yes.
Please do buy tickets. The link is down below.
Yes.
Buy tickets, guys. It's going to be an amazing show. But it's a low dramedy. So come, cry and laugh. Mtajibamba mbaya sana.
That's what's up, man. Kujeni msupport kijana ahame slums, anateseka sana.
Sana. Man.
Buy tickets.
Atoke block.
Atoke block wazee.
Otherwise kuna wase washa dead hiyo Kasarani, washashutiwa. Walai, kuna
For real?
Siishi Kasarani, guys.
wase wameshutiwa hadi headshot
What?
Yeah.
katikati ya field.
Damn. Hey, interesting.
Target practice. I'm kidding, I'm kidding. No, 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 no.
Interesting. Anyway, this was episode
Yeah.
35.
35 of Story ni ya Nani podcast. Thank you for watching. Kama K kama kawa, swali tunakonga kwani Story ni ya Nani?
Story ni ya nani?
Ladies and gentlemen, this has been fun.
Jana, I had a conversation with someone.
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama kawa, swali yetu inakwanga kwani Story ni ya Nani?